Na nataka kutaja machache tu. Baba, tunakuheshimu sana sababu tunajua baba
Kikuyu. Wale watu wametushikilia ni watu wa wale wanakuanga na baba. Baba ya baba huyu ambaye alikuwa Oginga Odinga walishikiana na Kenyatta.
ambaye ni alikuwa Oginga Odinga walishikiana na Kenyatta, si ni kweli? Semeni kama ni kweli, si ni kweli? Na huyu baba mnaona hapa, wakati ule kulikuwa na shida kabisa, wakitaka kumtoa Moi, alikuwa ameshikana na Matiba na Rubia. Ni kweli ama ni uongo? Si hata alifungwa jela wakiwa na kina Matiba. Alafu juzi akasema Kibaki tosha. Ni uongo ama ni ukweli? Hebu pigeni makofi kwa hapo. Akasema Kibaki tosha, si ndio? Juzi juzi tu akafanya handshake na President Uhuru. Ni kweli? Sasa kati ya baba na Ruto, nani rafiki ya Kikuyu? Nani rafiki ya Kikuyu? Nataka mwambie watu wote, watu waache ujinga kidogo. Rafiki ya Kikuyu ni baba huyu mnaona hapa. Amekuwa akitusave. Saa ile tumefinya vinywa anakuja anatusave. Saa ile tumefinya vinywa anakuja anatusave. Saa hii mnaona amekuja kutusave sababu ya bei ya chakula, na anakuja kuangalia bei ya kila kitu hii Kenya. Si huyu ndiye savior? Si huyu ndiye savior? Msidanganywe. Wacha sasa niongee juu ya Gatanga kidogo. Gatanga sisi ni wakulima, tunalima matunda. Gatanga ndio ile constituency kubwa sana in Africa ya kulima pineapples. Si mnajua? Ni Gatanga. Alafu hiyo bado ndio inalima maembe mingi na bado ndio inalima avocados. Sasa mnasikia hawa watu wajeuri walikuja waliongeza duty. Duty, ukiimport kitu ama ukipeleka kitu nje unalipa pesa zaidi ya zile zilikuwa zinalipwa wakati wa uhuru. Hiyo si ni kutumaliza? Si ni kutumaliza? Tufuate baba na baba atatufikisha Canaan. Baba, tutafika Canaan, we believe it.
Haya.